Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako upo katika taarifa mbalimbali za kimichezo, ambako kubwa zaidi tutatazamia kuhusiana na mchezo wa mashindano ya Simba Super Cup ambayo yameweza kuanzishwa rasmi na wekundu hawa Msimbazi Simba, ikiwa ni siku ya ufunguzi na siku ya kwanza. Tutazama mambo 10 yaliandikwa na mchambuzi Ali Kamwe. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana popote pale ulipo kupitia hapa Dream Online TV, na tazama kwa kiasi kikubwa kwa undani zaidi kwa yale ambayo yameweza kujiri na kuchukua nafasi na kuangalia kwa undani zaidi nini ambacho Simba wameweza kukifanya kunako mchezo huu mpaka kufanikiwa kufanya performance ya kiwango cha hali ya juu dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Mambo 10 ambayo ameandika Ali Kamwe ni pamoja na jambo la kwanza ambalo naanza nalo. Kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri ambao Simba wamaliza dakika 90 kwa kufungana ama kuweza kushinda bao 4-1 wakiwa na statistics nzuri sana, wakipiga shoot on target 12 dhidi ya 4 za wapinzani wao, na wazungumzia Al Hilal ambao walikuwa wanaonekana hawana match fitness. Simba Super Cup imezinduliwa kikubwa, kibingwa, kibabe, bila shaka salamu za mnyama zimefika vizuri kule Sudan na vitongoji vyake, ambako ukitazama namna ambavyo performance ya Simba ilikuwa juu ni kwa namna ambavyo pia wameweza kupata matokeo ambayo yanaendana na kile ambacho unaweza ukazungumza wazi kwamba walikuwa kwenye kiwango bora bora sana kuliko nyakati nyingine yoyote, na hili ni moja jambo ambalo linadhihirishwa na kiwango kikubwa ambacho Simba imeonyesha kipindi cha kwanza na cha pili cha mchuano huo, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa kocha De Rosa Gomez kutokea Al Merrikh ya Sudan. Kwa kiasi kikubwa akiwa ni Mfaransa huyu ambaye amesajiliwa na Simba, kiwango bora kabisa. Namna alivyopanga kikosi chake ilikuwa ni tactical technically nzuri sana. Jambo la pili, kipindi cha kwanza Simba walikwenda kuonyesha Al Hilal sana kumiliki mpira na Al Hilal walikwenda kuonyesha Simba sana kujilinda na bila mpira ikiwa ni 4-2-2, lakini pia ikiwa ni dhidi ya 4-5-1, mzani ukabalance hapo. Jambo la tatu, kipindi cha pili Simba wakaswitch kwenye 4-1-2-3, namba ikawa kubwa kwenye eneo, kwenye lango la Al Hilal, kasi ikaongezeka, wakafunga na kwa kufungua uwanja wa Sudan wakapigwa na kitu kizito utosini, wakawa wazito kugeuka, wakawa wazito pia kueleza ni nini kinachowakumba, lakini hakuna yeyote baina kati yetu sisi ambaye anaweza kukubaliana nami kwamba Simba hawakuwa kwenye kiwango bora. Simba alikuwa na kiwango bora sana nyakati zote uwanjani, dakika 90 zote mpaka zinakamilika. Jambo la nne, inaonekana falsafa za kocha mpya wa Simba ni kushambulia kwa pasi fupi hadi kwenye eneo la mwisho la wapinzani, akifanikiwa kuisuka vyema combination ya viungo wake watatu wa juu kwenye kumalizia shambulio, iwe kwa pasi au shuti, wanaweza kutikisa zaidi na kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ndiyo target yao kwenye hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly, AS Vita pamoja na Al Merrikh ambao inaanza hivi punde. Lakini jambo la tano, plan B ya falsafa za kocha mpya wa Simba Da Rosa ilikuwa ni Bernard Morrison. What a player! Ni katika siku kubwa ambayo amelikumbusha jiji kubwa Dar es Salaam kwamba ukubwa wa kipaji chake aliwapa Simba kasi, ubunifu, finishing nzuri katika eneo la mwisho. Ilikuwa na wakati mgumu pia mara baada ya kuingia Morrison na kufanya performance ya kiasi kile, kwanza kujiuliza man of the match anaweza kuwa nani, lakini mwisho wa siku Rally Bwalya alistahili zaidi. Jambo la sita, bao la Al Hilal na matokeo ya poor organization kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Ni mara ya kwanza Simba kucheza na back six ile ukitegemea pia kuona makosa ya aina ile pindi unapokutana na qualities kama ya Al Hilal ambao wanatokea Sudan, wakiwa ni miongoni mwa klabu bora kabisa ambao pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa nadhani TP Mazembe kwenye kundi moja. Lakini jambo la saba, Rally Bwalya left footer magician yuko katika mwendelezo bora kabisa. Kipaji chake, mguu wake wa kushoto ni hatari kwenye kutunza, kutuma na kukimbiza mpira. What a player, alikuwa kwenye kiwango bora sana, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wa kiwango cha hali ya juu kwa namna ya kuwatazama, lakini pia kwa inaenda na kile ambacho umekiona kwa maana ya performance yake, kiwango chake, lakini pia kwa kuangalia namna ambavyo alikuwa akichezesha katika eneo la kiungo wakishirikiana vyema na ndugu yake kutokea Zambia, namzungumzia Clatous Chama Mwamba wa Lusaka. Jambo la nane, Tadeo Lwanga. Yes, he is good kwenye building up, ana faida kubwa sana Simba ikiwa na mpira, lakini bado anahitaji kusukuma zaidi mwili wake kwenye kutafuta mpira kwenye mechi zenye high intensive na pressure. Anaweza pia kuteseka sana, kwa maana mechi ikiwa na pressure kubwa, ikiwa na intensity kubwa, anaweza akateseka, lakini kama ataendelea kuwa miongoni mwa wachezaji wa kiwango cha aina hii, basi huenda ukawa ni wakati mzuri sana kwake pia kuendelea kutengeneza ufalme zaidi pale Simba, kwani ameshakwisha kuonekana kwamba anakuja vizuri. Al Hilal.
Hawakumkaba Chama kwa man marking, walimkaba kwa nafasi, waliweka idadi kubwa ya watu kwenye zoni ya 14 kwa kiwango cha hali inayompunguzia nafasi muda wa Chama kufikiria akiwa na mpira. Kuna somo makocha wetu wanaweza kujifunza pale na kuona ni namna gani ambavyo waweze kutengeneza nafasi pindi ambako itatokea mchezo unaoonyesha kwamba wanamkaba, wanatengeneza nafasi ya kuweza kuwakaba wachezaji kama Clatous Chama Mwamba Lusaka Triple C. Jambo la 10, Kagere hakuwa na siku nzuri kazini. Chikwende pia aliteseka kuelewana na wenzake. Mwisho Mugalu anatakiwa kupunguza uchoyo, lakini nieleze tu ukweli kwamba Chikwende ni miongoni mwa wachezaji ambao nadhani ameonyesha kiwango bora kabisa kwa maana ya jinsi na namna ambavyo ameanza, licha ya kwamba hakuwa kwenye siku nzuri kazini, lakini unaweza ukasema umekuwa na wakati mzuri kwake kuanza mchezo, lakini pia kufanikiwa kuwa amefunga bao hata kama ni la aina gani, lakini tutakubaliana kwa pamoja. Ni Simba bila Shomari Kapombe nchini. Niliwaza mbavu yao ya kulia ilivyokuwa na maswali, kwanza kiulinzi na pili ushambuliaji, lakini David Duchu Kameta aliweka kutoa majibu mepesi maswali mazito. Zama hizi ambazo dunia inataka mabeki wa pembeni waliopika mabao, zama hizi ambazo Simba ina haha kujua mbadala wa Shomari Kapombe, David Kameta alikuwepo kujibu maswali magumu kwa mujibu ama majibu laini kabisa. Simba bila Erasto Nyoni, kikosi cha Simba bila Pascal Serge Wawa uwanjani, niliwaze pia ukuta ulivyo mweupe kukosa kiongozi wa beki mzoefu, lakini Kennedy Jumaa Wilson alikuwepo kujibu mahesabu ya tata kwa majibu rahisi. Zama hizi ambazo dunia inataka mabeki wanaocheza mpira wa zama hizi ambazo pia taifa lilihaha kupata mabeki wa kisasa, Kennedy Wilson Jumaa alikuwepo kujibu maswali yaliyowezekana kwa majibu laini. Simba yenye Clatous Chama ndani ya Simba yenye Rally Bwalya ndani ya Simba yenye Perfect Talenda Chikwende ndani ya Simba yenye Francis Nyambura Kahata ndani Simba ambayo Bernard Morrison yupo nje na Luis Miquissone hakuwa sehemu ya timu hiyo. Niliwaza bado namuwaza kocha anapanga vipi kikosi chake. Simba yenye Meddie Kagere ndani, Simba yenye Mugalu na bench, Simba ambayo kwa kiasi kikubwa pia unatazama ina wachezaji wa aina gani kwa kiwango ambacho unakiangalia. Yuko Lokosa ambaye amesajiliwa, Simba ambaye Kagere ndani, Simba ambaye Mugalu ndani, bench yenye John Junior Lukosa ambaye pia hatumjui, Simba yenye John Raphael Bocco ambaye ana majukumu ya kitaifa. Unaweza pia kocha ana hali gani wakati anamchagua mshambuliaji mmoja kuanza mechi. Simba wana kikosi kipana. Sijawahi kuandika kuhusu Bernard Morrison, labda nitaandika siku moja. Sijawahi kuandika kuhusu Rally Bwalya, labda nitazungumza siku moja. Sijui kuhusu Morrison, lakini Rally Bwalya nitahifadhi stori yake, nitawasimulia wajukuu zangu jioni moja nikipata gahawa kijijini kwangu pale Kilimanjaro. Kama nitapata wasaa kueleza watoto wangu nitawaeleza mapema, nao wataeleza pia wajukuu wangu, kwa maana watoto wao. Lakini kama nitapata nafasi ya kueleza jukuu zangu kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, basi nitakuwa na wakati mzuri sana wa kuelezea kuhusiana na big talent ambaye alikuwa nao Rally Bwalya. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye yuko Tanzania na Tanzania inamtumia tena Simba Sports Club. Simba ameanzisha mashindano yanaonekana kuwa na faida mbalimbali. Bernard Morrison anatokea bench, amecheza kwa muda usiozidi dakika 30 na kuhusika katika mabao matatu akitengeneza moja na kufunga mawili. Sema neno moja kuhusu Bernard Morrison. Neno lako moja kuhusu Bernard Morrison, ningefahamu neno hilo moja kutoka kwako ni lipi na ni yapi ambayo ungeweza kuzungumza nami na kunieleza moja kwa moja, ambako binafsi ningefurahi pia kusikia kutoka kwako na kunijuza kuhusiana na hali halisi na yale ambayo amechukua nafasi. Amevamia disco. Didier Gomes atakuwa amejifunza mengi kwa Simba. Moja ya eneo la kujifunza ni ujenzi wa mashambulizi, upo taratibu sana. Wachezaji wengi wanagusa mpira mara nyingi kabla ya kuachia. Viungo wengi wa Simba wanapenda mpira mguuni na mara chache sana inaonekana mmoja wao anakimbia mbele zaidi na mshambuliaji wao running ahead of the ball. Chama mpira mguuni, Bwalya, Kahata na Chikwende wakawa wanacheza mbele ya safu ya kiungo ya Al Hilal badala ya nyuma yao. Bwalya ana uwezo mkubwa wa kuficha mpira na kumiliki, inaitwa retaining possession. Anahitaji wakimbiaji mbele yake, yani runners, good game. Vin Bonganga yule ni mshambuliaji, ana kila kitu. Aisee, kwa muda mfupi aliocheza ametoa burudani sana. Noted. Kama una kidonda kibichi alafu mtu anakuja kusiliba na chumvi juu yake, hiyo ndio kafanya Bernard Morrison. Kasi yake, footwork, umaliziaji na kukimbia nyuma ya beki wa pembeni ndio alichofanya muda wote aliokuwa uwanjani ndani ya dakika ambazo hazizidi dakika 30. Mimi naitwa Kevin Novat. Hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya kusubscribe, basi hakikisha unatengeneza mazingira ya kukaribisha wengine. Aache maoni yako hapa kwa hichi ambacho umeweza kukisikia. Ni maoni gani unayo mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao zipatazo 4-1 katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa Simba Super Cup? Mchezo ambao unafuata ni siku ya tarehe 29, Al Hilal dhidi ya TPD Mazembe, kabla ya TPD Mazembe hajakutana na Simba siku ya Jumapili ya tarehe 31. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kocha atapangaje kikosi chake? Luis Miquissone amerejea, yuko nchini na atarejea kwenye mazoezi. Je, kocha atampanga? Tusubiri kuweza kuona kiwango cha Simba